Naam, bila shaka ujumbe wangu kwa Wakenya ni kwamba tu tusipoziba ufa tutasalia kujenga ukuta kila uchao. Mtazamaji, imebainika sasa kwamba visa vya kuharibika kwa ujauzito nchini vimeongezeka kwa kiwango kikubwa. Hali hii imeanza kuwavunja moyo Wakenya wengi na hata kuwafanya kukata tamaa ya kupata watoto. Katika taarifa ifuatayo, baadhi ya wanawake waliopoteza ujauzito wanasimulia hali waliopitia na majonzi waliokumbana nayo.
Sophie Sangali anaonekana mama mwenye furaha anapofanya kazi zake za nyumbani kwake na kumlea mwanawe wa umri wa miezi 5. Lakini furaha yake ni ya majuzi tu alipoweza kujifungua salama baada ya muda wa miaka 4 ya kupoteza watoto wakiwa tumboni.
Nilipopata ujauzito ilikuja kutoka nikiwa na mimba, nikiwa na miezi 3. Baada ya miezi 3 nikakaa, baada ya miezi 6 nikapata ujauzito mwingine, pia ujauzito ukatoka.
Lakini hilo alikuvunja moyo wa kutaka kutafuta mtoto mwingine, na kwa mara ya tatu akafaulu kupata mimba.
Niliposhika mimba ya tatu nikawa tayari niko kwa gyno, akawa yuanisaidia. Lakini pia mimba ile ya tatu ilikuwa ileta matatizo. Ileta matatizo kwa kama miezi 4 hivi. Ilikuwa inamwagika, ambayo kama recommend dawa nyingine ilikuwa very expensive, ikawa niitumie kwa huo wakati wote mpaka miezi 9 ishe. Na baada ya hapo nilifanikiwa kujifungua mtoto. Baada ya kujifungua mtoto akafariki kwa muda wa siku 2.
Na baada ya ushauri zaidi kutoka kwa daktari, alipofaulu hatimaye kulea mimba hadi kujifungua mtoto huyu. Sophie ni miongoni mwa kina mama wengi waliopitia hali ngumu ya kupoteza mimba. Mama mwingine aliyetaka kuzibwa uso naye alipitia hali hiyo.
That year nikawa natayarisha mambo yangu ya harusi, church wedding. So wakati huo I think hizo pilika pilika za church wedding, and while I was pregnant I was very busy. Nilipoenda clinic, daktari akashangaa kwa nini mwezi uliopita mtoto yuko pale pale mahali alimwacha mwezi uliopita. That means hakukuwa na any growth or something.
Alipoteza mtoto huyo akiwa na miezi 6 tumboni, na japo huenda kuna sababu nyingine alijilaumu.
Nilijineglect mimi kwa sababu ya kutaka harusi. So nikawa very busy na nikawa stressful. I think stress na everything, ile hustle ya wedding and everything, kuvaa high heels.
Ni jambo lilomtia uchungu moyoni na hata kumwathiri hadi leo. Na hiyo haikuwa mara mwisho. Mimba yake ya pili iliyokuwa ni pacha nayo ikamwagika katika njia ambayo hakuielewa. Na baada ya muda, hata hivyo, amefanikiwa kupata watoto watatu. Ni miongoni mwa kesi nyingi za kutoka mimba zinazoshuhudiwa kila siku. Daktari Job Obwaka ni daktari wa uzazi alifanya kazi hii zaidi ya miaka 20.
Zimeongezeka mimba kutoka hivi hivi, haswa mimba chini ya miezi 2 zinatoka zikiwa ndogo. Zimeongezeka marudufu, naweza kusema ni kama mara 2 mara 3 miaka 20 iliyopita.
Sababu kuu akizitaja kama hali ya maisha ya sasa, hasa vyakula tunavyokula kila siku.
Zamani unajua mama zetu walikuwa wanakula vyakula vya kienyeji na mboga na viazi na vitu kama hivyo. Lakini sasa sana tumekuwa ni watu wa kutumia chakula ambacho kimetengenezwa, kimesafishwa sana, madini imetoka,
Uraibu kama uvutaji sigara, pombe, kando na madawa ya kulevya huenda ikawa chanzo cha baadhi ya matukio hayo. Kando na baadhi ya dawa ambazo hazifai kumezwa kila mara na wajawazito, utoaji mimba pia ukichangia kwa kufanya uzazi kuwa dhaifu.
ambayo ni na haswa kitu ambacho labda
Kulingana na madaktari, baadhi ya dawa zinazomezwa huchangia hususan zile tembe za dharura za kuzuia mimba.
sana ni mambo kama kuhusu infections. Kuna infection ambazo zilikuwa ziko pale awali, HIV unajua, kuna magonjwa mengine tunaita kama chlamydia ambazo zinachangia na magonjwa mengine za zinaa.
Japo kuna sababu zinazotolewa na madaktari, kuna wanaoamini sababu nyinginezo.
Hasira hawezi kuzaa kuweka mimba, pengine huyo bwana amemchokesha.
Kuna hizi zinaitwa chango kitaita. Chango pia zasababisha mimba kuingia na kutoka, mpaka mtu aende sengine kwa mzee aende afungwe ile yaitwa nyongoa kitaita, ndio ile mimba isimame.
Lakini ikiwa muhimu, Kutokata tamaa kwa wanaokumbwa na tatizo hili, maana lina suluhu ya kimatibabu. Agnes Penda, KTN Leo, Wikendi.